Hujambo mtazamaji wa UBC TV, unakaribishwa katika taarifa hii ya habari. Jina langu ni Bella Masangano na kukaribisha sana tuwe sote mwanzo hadi mwisho. Na sasa hivi nakupeleka katika habari ya kwanza. Karibu sana. Waendeshaji biashara za utalii chini ya muungano wao wa Exclusive Sustainable Tour Operations ESTOA Association wameanza hamasa katika kukabili athari zinazoletwa na mabadiliko ya tabia nchi na vile vile kuendeleza mazingira rafiki ya utalii nchini. Kutokana na hamasa hiyo, kila mtalii atakayekuja kutalii nchini atatakiwa kupanda mti mmoja kama njia mojawapo ya kuongeza miti kama mbinu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kutunza maliasili ya mazingira na kustawisha ulimwengu wa kijani. Mabadiliko ya tabia nchi yanaiweka sekta na mandhari ya utalii katika hatari kwa kusababisha maeneo ya utalii kutokuwa rafiki kwa watalii. Mwenyekiti wa muungano huo Boniface Byamukama anaarifu kwamba hamasa hiyo inalenga kuyarejesha maeneo ambako kuna vivutio vya utalii na kuyalinda dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Muungano huo umeingia katika makubaliano na shirika la Travel Life linalotoa idhini kwa waendeshaji wa biashara ya utalii mbali na kusimamia kazi zao na vile vile kuwapa mafunzo ili kuendana sambamba na ajenda ya kukabiliana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Serikali nchini inahitaji zaidi ya dola milioni 280 kila mwaka kama ufadhili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hayo yamesemwa na Dr. Mugabi Steven katika hotuba yake aliyosoma kwa niaba ya katibu wa kudumu katika ripoti kuhusiana na hali ya hewa nchini na ufadhili unaohitajika kutatua changamoto zinazojitokeza katika suala zima la hali ya hewa nchini. Jamii nyingi nchini hutatizwa na athari hizo na mara kwa mara, hasa wakazi wa maeneo ya Mlima Elgon na wilaya Kasese.
Uganda's readiness in terms of how we can mitigate and adapt to the climatic change, especially looking at financing as one of the tools that is committed globally, but also in the nationally determined contributions here in Uganda.
Addressing the questions of
Wakulima wa kahawa katika eneo la Chichusa wilayani Nakaseke wamearifu kutoridhia kwao na pendekezo la serikali la kutaka kuifuta mamlaka ya kahawa nchini UCDA na kutaka kuhamisha jukumu la usimamizi wake kwa Wizara ya Kilimo katika zoezi la kuyaunganisha mashirika mbalimbali ya serikali yanayofanya kazi zinazofanana kuisaidia serikali kunusuru pesa. Na baadhi ya wakulima wanaunga mkono wazo hilo huku wengine wakiendelea kulipinga wakitoa sababu kwamba iwapo hatua hiyo itachukuliwa basi ubora wa kahawa nchini utashuka na kuanza kukataliwa kwenye masoko ya kimataifa, kitendo ambacho kitaathiri vipato vyao. Wanadai kuwa huenda Wizara ya Kilimo isifanye kazi nzuri ya usimamizi wa kahawa kama ambavyo mamlaka ya kahawa UCDA imekuwa ikifanya. Mtazamaji wetu, tupate mapumziko kutoka studio, kisha nitarejea na habari zilizobaki.
Wangu ambao nimeshukuru wabunge wa Jumuiya la Afrika Mashariki kwa kunisupport na kupitisha hiyo mjadala ambao tunahitaji nchi zetu wafanye juu chini, wakuze bahari zetu na waweze kuwekeza, kwa sababu unajua mito mingi katika East Africa, that is why tunaitwa the Great Lake Regions, kwa sababu tuko pia na lakes 38 very big freshwater lakes, lakini tunatumia hizo lakes kwa kusafisha magari na labda kulisha ng'ombe maji, lakini Kuna mingi ambao tutaweza fanyia hizo lakes. Kuna 20 million tourists ambao wanaenda Switzerland kwa sababu ya man-made lake inaitwa Lake Geneva. Na sisi tumebarikiwa, tumepatiwa mingi, lakini kwa utalii hatujaiweza kunufaika kwa hizo lake mingi, Lake Victoria, Lake Tanganyika, Lake Nyasi, Lake Kivu, Lake Nakuru, Lake Natron na zingine, Lake Malawi. Kwa hivyo tunataka kuwekeza kwa minajili ya kunufaika na blue economy. Kwanza East Africa iko na watu milioni 350. Kwa hivyo hiyo ni soko kubwa kuliko soko la Amerika. Pia East Africa iko na shamba ekari 1.4 billion ambayo yote ni shamba ambayo iko arable. Itaweza tumika kwa agriculture, itaweza tumika kukuza mifugo, itaweza pia tumika kuwekeza misitu. Pia tuko na coastline 6500 kilometers. Sisi tumeshikana na Indian Ocean ambayo itaweza wezesha sisi kufanya biashara na Far East, tuko India, Russia, China, Japan na zingine. Pia tumepakana na Gulf of Aden through Somalia ambayo tutaweza fanya biashara na Middle East na pia Europe. Pia tumepakana na Atlantic Ocean through DRC, inaweza wezesha sisi kufanya biashara na Far West, that is South America na North America. Kwa hivyo pahali ambao tuko katika East African Community Economic Bloc, tutaweza fanya biashara na ulimwengu mzima tukitumia transport ya maji. Pia ukiangalia Lake Victoria, ukiwa na port kama hapa Kampala, utaweza enda Entebbe, uende Jinja, uende Kisumu, uende Mwanza bila kutumia barabara. Kwa hivyo tukiweza kuwekeza kwa kujenga feri na kuweza kutumia Lake Tanganyika, Lake Victoria, Lake Nyasa kama means of transport na River Nile na River Congo, tutaweza punguza kutengeneza na kurekebisha barabara karibu kilomita 15,000, na hiyo ni manufaa kwa sababu barabara inatumika pesa mingi kuijenga na inatumika pesa mingi ku repair, lakini kutumia maji hauwezi jenga barabara, hauwezi repair. Kwa hivyo hiyo ndio tunataka, na mjadala wangu imepita na pia watu wamenisupport sana. Tumesema tutaweza toa wanajeshi wetu kwa sababu wengi kuna engineers 2% kutoka kila nchi, badala ya kwenda mission kama ile ya DRC ama mission ile ya Somali, iende mission ya kuhakikisha ya kwamba tunatumia maji zetu kuweza kufanya usafiri, na pia tutumie maji yetu kufanya mambo ya utalii, na tutumie maji zetu kufanya mambo ya irrigation, na pia tufanye maji yetu sports, kwa sababu saa zingine kwenda bahari, kuswim kwa bahari maji ni chumvi, lakini kuswim kwa fresh water lake una swim ukikunyanga maji. Kwa hivyo hata hizo ma sports ya kushindana kuswim na ile ya kushindana canoe pia tutaweza fanya hapa na kuleta watalii wengi katika jumuiya yetu.
Na video hii ambayo mmetoka kuitizama inahusiana na hoja ambayo imepitishwa katika bunge la EALA na ambapo wanalenga kuboresha usafiri wa maji na shughuli zote zinazofanyika kwenye vyanzo mbalimbali vya maji kwa maendeleo na kwa ajili ya kuwapa maisha bora wana Afrika Mashariki kwa ujumla. Hivi sasa turejee katika habari ile ya kahawa ambapo nimearifu kwamba wakulima wa kahawa wa eneo la Kichusa wilayani Nakaseke wamearifu kutoridhia kwao na pendekezo la serikali la kutaka kuhamisha jukumu la usimamizi wake kwa Wizara ya Kilimo katika zoezi la kuyaunganisha mashirika mbalimbali ya serikali yanayofanya kazi zinazofanana, na hatua hii inalenga kuisaidia serikali kunusuru pesa.
Baadhi ya wakulima wanaunga mkono wazo hilo huku wengine wakiendelea kupinga, wakitoa sababu kwamba iwapo hatua hiyo itachukuliwa, basi ubora wa kahawa nchini utashuka na kuanza kukataliwa kwenye masoko ya kimataifa, kitendo ambacho kitaathiri vipato vyao. Wanadai kuwa huenda Wizara ya Kilimo isifanye kazi nzuri ya usimamizi wa kahawa kama ambavyo mamlaka ya kahawa UCDA ilivyokuwa ikifanya. Haya yamesemwa wakati wa majadiliano na maafisa kutoka Ikulu wa kitengo cha kupambana na hali ya umaskini PAD kujadili wapi juhudi zao za hamasa dhidi ya umaskini zilipofikia na changamoto wanazopitia katika juhudi zao hizo. Suala kuhusu mpango wa serikali wa kutaka kuyaunganisha mashirika na idara mbalimbali za serikali limezua mijadala miongoni mwa watu mbalimbali nchini, hasa pendekezo la kuifuta mamlaka ya kahawa nchini. Miongoni mwa wanaopinga pendekezo hilo ni ufalme wa Buganda kupitia waziri mkuu wake Katikkiro Mayiga.
Gets in terms of finances from the government. I don't vis-a-vis the role of coffee. So UCDA actually needs more support. And I read in the papers that the matter will be revisited in 2027. And if they decide to phase out UCDA in 2027, I think the government will have made its biggest mistake.
Kubanga omuntu owa bulijjo talina kyabadde afuna mu kitongole ekyo, kubanga kibadde tekijja wansi butereevu ne kituuka eri abantu, kubanga era abantu bangi tebakimanyi na kukimanya.
Njagala okwegatta eri Pulezidenti ku kyeyayogedde nti okuvaawo kwakyo sikirina mbuzi, kubanga ddala esinga okutya kwe kusuula akatale k'emmwanyi. N'omukulu agamba akatale tekana kyekakyukako, naye bano emirimu gye balina okukola nagyo tebagikola buki bulungi.
Farmers of Kikyusa Model Parish, which is a presidential model parish, started in the year 2008. They called me to update me on their successes, their challenges, and to share the way forward, which invitation I honored very, very, very quickly, and I came, and they have articulated all the issues as
Waziri Mkuu nchini Robinah Nabbanja amesifu shirika la Umoja wa Mataifa kwa juhudi zake za kuendeleza malengo ya maendeleo endelevu. Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Nchi wa Jinsia na Masuala ya Walemavu Helen Asamo, amesifu shirika hilo kwa kuboresha sekta za afya na elimu ambazo anasema zimepiga hatua kubwa. Na ameyasema hayo wakati wa maadhimisho ya miaka 79 ya ushirikiano wa Uganda na Umoja wa Mataifa ambayo yamekwenda sambamba na hafla ya kumwaga mratibu wa Umoja wa Mataifa nchini Susan Ngongi Namondo ambaye amemaliza muda wake.
And planet. Uganda values her membership of the United Nations, particularly because of the organization's role in fostering peace in the world and contributing to development.
Through innovative learning programs and skills training, thousands of youth are now equipped with the tools to create a brighter future for themselves and their communities. At least 650 youth-led small businesses have accessed finance over the last 12 months, unlocking opportunities to drive employment and economic growth. We have supported national health drives that reached over 1 million vulnerable Ugandans with life-saving vaccinations and essential health care services. Environmental sustainability remained a key focus, with initiatives aimed at combating climate change, preserving natural resources, and promoting sustainable land management.
You reminded us that when human rights are upheld, communities thrive. And when we needed inspiration, you gave us your unwavering belief that together we could do better.
Under her leadership, she actively demonstrated that coordination is not only necessary, but very important to deliver on the Sustainable Development Goals and on the development of this country. We'll fondly remember you for your passionate and support for women's rights. You were unequivocal on issues of violence against women. There is a way Susan would communicate very complex issues with both candor and humility, and even with a mix of humor.
Hivi sasa mtazamaji wa UBC TV, tupate kujua namna ambavyo soko la fedha limekuwa siku ya leo.
Honorable Fred Byamukama, Minister of State for Works and Transport, in charge of transport, invites you to the launch of the 4-acre model campaign in the Greater Kibaale District's Bunyoro sub-region. The event will take place at Chikwaya Primary School Playground, Kakumiro District, on November 15th, 2024, starting at 10 a.m. and will be graced by His Excellency President Yoweri Museveni. All residents, civil servants, and the leaders from the districts that make up Greater Kibaale, Kakumiro, Kibaale, Kagadi, Kikuube, and neighboring areas are encouraged to attend in large numbers. This initiative, led by the President, aims to bring ordinary people into the money economy by showcasing farmers who have succeeded in the 1-acre model, 2-acre model, 3-acre model, and 4-acre model. Join local leaders and residents in learning how small land can be used to enhance food security and socio-economic growth. Don't miss this opportunity to witness the transformative impact on local communities.
Na serikali imetoa wito wa juhudi za pamoja katika hatua ya usimamizi bora wa maeneo oevu kote nchini kutokana na kwamba maeneo hayo bado yanakaliwa kiharamu na kutumiwa kwa shughuli za kilimo. Zaidi ya maeneo oevu yenye ukubwa wa kilomita za mraba zilizo zaidi ya 33,000 zimeenea kote nchini, ambapo kilomita za mraba 1350 kati ya hizo zimeharibiwa, ambapo maeneo hayo hayawezi kurejeshwa tena.
A lot of urbanization, so encroachment for urbanization, infrastructure development, agriculture also being one of the biggest issues. There is, and many other things happening in wetlands.
And then there are delays here and there, I don't know why, on the finalization of the wetlands bill. The one we have is long overdue. There are a lot of developments. We need to come up with a legislation that is in line with what is available. We need to safeguard our wetlands. The boundary demarcations are missing. People just see something, they don't know where it stops and where it ends. And so they just encroach anyhow.
If we are looking for solutions as how we can keep our wetlands, one of the ways we need to do is to support responsible tourism, generating income and promoting wetland conservation. So through ecotourism, it is okay, it can take place in wetlands, and this type of intervention can help us keep our wetlands.
I guess you're with. We proceed to the exhibition.
Na kufikia hapo, mtazamaji wa UBC TV, sina la ziada, nasema asante sana kwa kuwa nasi katika taarifa hii ya habari toka mwanzoni.
UBC, inspiring Uganda.
Honorable Fred Byamukama, Minister of State for Works and Transport in charge of transport, invites you to the launch of the 4-acre model campaign in the Greater Kibaale District's Bunyoro sub-region. The event will take place at Chikwaya Primary School Playground, Kakumiro District, on November 15th, 2024, starting at 10 a.m. and will be graced by His Excellency President Yoweri Museveni. All residents, civil servants, and the leaders from the districts that make up Greater Kibaale, Kakumiro, Kibaale, Kagadi, Kikuube, and neighboring areas are encouraged to attend in large numbers. This initiative, led by the President, aims to bring ordinary people into the money economy by showcasing farmers who have succeeded in the 1-acre model, 2-acre model, 3-acre model, and 4-acre model. Join local leaders and residents in learning how small land can be used to enhance food security and socio-economic growth. Don't miss this opportunity to witness the transformative impact on local communities.
In a world where every day is a battle for survival, one man endures grueling hardships just to make a living.
Ye ssebo. Ii, akalimu nkamaliza bulungi ssebo.
Onokola kino ekido.
In Olwatuka, witness a heart-pounding journey of love,
Naye ng'okomyewo mangu.
Munange anti ng'omutima guli eno, ebirowoozo byonna nga biri eno.
Twaliza muli naawe. Leka kunkiregeta mwami.
Kiba mba temumpaddeko nga mbakirigi. Nga mbakiri.
Pain, acrimony, and justification that the line between right and wrong has never been so thin.
Maybe I need to remind him who I am.
So, you killed my wife.
Olwatuka film premiere will be on the 3rd of December 2024 at Uganda National Theatre, sponsored by
He say that I blow his mind every time I'm activated. You just tryna catch a vibe. CC got you fascinated. Jump up in a brand new ride, BMW riding, baby. I ain't gon' tell you lies. That's just how
we run one of the biggest live audience TV shows in the land. Now, this involves a lot of prep, a reliable team of professionals. A stylist.
Everything for this life na balance. Evidently more gallant. Happiness deep inside of me and nothing fit to steal. If not your life, I go chop. To the people that go talk. I don't need your validation. Steady on my way to the top. So I pull up like a bus.
The artists.
Ngenda mu maaso, continue. Oh yeah.
Tekirina kye kikuggyako bw'ofukamira n'owa omwami wo ekyokunywa.
Bwe tuba nga bye tukola bibanyumira, you are welcome. Bwe ba tebibanyumira, we are also doing our own thing. Thank you.
Nze omuntu gwe njagala temujja mumanya paka wanaakola ennyo ave mu gallery.
And so much more. We are Horizon Vibe, and there is Horizon Vibe.
no vibe like
Catch the latest in music, interviews, performances, and so much more every Saturday with me, Calvin the Entertainer, from 10 a.m. on this channel.
Teens Crowd, an amazing off-the-hook youth program, brings you an array of fun, exciting, and educative